Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimekuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya hii madhabahu. Nilikuwa nafanya kazi lakini napitia wakati mgumu sana. Nilikuwa nafanya kazi mara natokea na manyoka, mara nanyongwa usiku. Nilikuwa nampigia mamangu simu namueleza, anakuja kwa hii madhabahu ya Elisha. Anakuja ananiombea, nikaona mabadiliko, nikaona mabadiliko. Mpaka ikafika sehemu akaniambia Elisha amesema ukikuja nyumbani ukuje kwa hii madhabahu.
Elisha amesema ukikuja nyumbani ukuje kwenye hii madhabahu.
Ufike kwa hii madhabahu.
Madhabahu, ehe.
Sasa hata kabla nikuje nyumbani nilikuwa nimeshaona mabadiliko sana, lakini nilikuwa naumia kwa kweli.
Ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa naumwa na tumbo, hata kula na kula kwa shida.
Unakula kwa shida.
Mpaka nakonda, mpaka naambiwa unawaza nini wewe mwenyewe bado mdogo.
Mpaka unakonda.
Mpaka mimi mwenyewe sina stress, nashukuru Mungu, lakini nakonda, kula na kula, lakini yaani chakula napika mwenyewe, hata nikikula kijiko mbili imetosha.
Unakula, unapika mwenyewe? Hujawa na mama?
Si niko kazini. Napika mwenyewe lakini kula ni shida. Yaani kila asubuhi lazima nimeze dawa ya kichwa ya maumivu, kwa maana kila nikiamka kichwa inaniuma.
Kila ukiamka kichwa kinakuuma.
Kichwa inaniuma.
Ehe.
Nashikwa na tumbo mpaka hata kusimama nashindwa.
Ehe.
Nikamwambia mama yangu nitumie namba ya Elisha.
Ehe.
Nikatumiwa namba, nikapiga ikakataa kuingia.
Ukiwa Kenya?
Nikaingia kwa WhatsApp, nikasearch Nabii Elisha, ikakataa kupanda jina yake kabisa, nikakosa.
Ehe.
Nashukuru Mungu, Mungu akanijalia nikakuja nyumbani.
Ukakaja nyumbani?
Nikaja nyumbani, lakini chanzo ya kuja ni hiyo kichwa na hiyo Na hiyo tumbo.
Ni kichwa na tumbo. Ehe.
Nikakuja, kuna rafiki yangu nilikuwa namueleza 1 2 3.
Ehe.
Akaniambia kuna bibi moja ako kule Oldonyo Sambu, acha nikupeleke huko.
Ehe.
Tukaenda huko, huyo mama akanishika tumbo.
Ulipita pita sehemu kwa mabibi, si ndivyo?
Nimepita yani Hiyo ni shortcut.
umepita kila sehemu. Ni shortcut.
Shortcut.
Umetembea sana.
Sana.
Lakini leo Bwana amekuponya.
Bwana ameniponya.
Tangu Jumatano nilipokuambia endelea kuhudhuria mpaka Jumapili.
Umeona mabadiliko.
Umeona mabadiliko.
Umeona mabadiliko.
Tumbo haliumi tena.
Tumbo haliumi.
Uko salama.
Uko salama.
Wangapi wanaamini watapokea miujiza yao? Pe Yesu makofi maana ndiye afanyaye. Pe Yesu makofi maana ndiye afanyaye. Nani amefanya haya kwa ajili ya muda? Sema Yesu.
Yesu.
Nyanyua mikono nimshukuru Bwana. Kwa kifupi tu, Mungu uliye hai nakushukuru. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Umefanya. Alikuwa anaota ndoto za manyoka, anaumwa kila itwapo anameza dawa, kichwa kinamuuma, lakini Bwana umefanya. Namsogeza kwako kwani ndiye aliyefanya ni wewe. Tangu sasa natamka adui aliyekuwa anafanya kazi hii, roho iliyokuwa inafanya kazi juu yake haitafanikiwa tena. Na sifa na heshima zikurudie mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutamkia kabarikiwe kwa viwango, adui asikupate tena. Nguvu za Mungu zikawe juu yako. Rudipo kazini, maadui zako wakawe maadui wa Mungu. Tangu sasa, kwa ushuhuda huu, Mungu amekusaidia, Mungu amekupeleka.